Mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na adhimu sifayo iliyofumbwa, kwa wasio kufahamu ni imbe ilivyokubwa. Toka kama chemchemu furika palipozibwa, toka kama mridhamu juu kwa wingi furika. Mfano wa zamzamu yenye rutuba ya Maka, waonyeshe na umuhimu kwa wasio kutamka, hata wafanye ama mapajani kukuweka. Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa, tangu ulimi mzito sasa kusema najua. Ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua, pori bahari na mito napita nikitumia. Katika maamkizi mepesi sana na mema, lugha zote haziwezi nyingine kudai kima, na kile kama hazizi yani pasa kuseama, shikamo mzazi ama mtu wa heshima. Natoa na kubakisha kwa lugha ya Kiswahili. Naweza na kujibisha swali bila sheri. Lugha nyingine yesha rahi niweze hili, naona ninakopesha kulipwa sina dalili. Mfano neno jambo, mkato hauna jambo, jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Ukitazama hili pambo lizidishwavyo urembo, ni kuulizana mambo kwa usemi wenye umbo. Maneno bila hesabu bado watu kuandika, ni hazina ya dhahabu inaongoja kutumika. Mimi nadhani karibu siku njema itafika, yawe kwenye vitabu na vinywa kuyatamka. Kiswahili tajiri kwa fasaha na methali. Mimi nafikiri wakati hauko mbali, kitakuja kufasili elimu mbalimbali kwa akili na uzuri, kiwape watu fadhili, kwa sababu kina sifa kwa nahau na maana, kimeyafanya mataifa mengi kusikilizana, kikitoa taarifa wengi tunakuwa bayana. Ah, jomba.
Titi la mama litamu we. Litamu we. Hata likiwa la mbwa. Litamu we. Kiswahili na adhimu, sifa inayofuma kwa wasiokufahamu, ni ilivyo kubwa.
Kila lugha ina roho nyingine kama unajua. Bali kiremba na joho anavishwa mtu mzawa, na hili kama hohoho uwasha na kupumua. Nimechoshwa na uroho, sasa nataka pumua. Kiswahili kikikopa na lugha nyingine pia ambazo zimenenepa, jambo hili hutumia, la sivyo zingetupwa kwa kukosa manufaa. Kiswahili kikikopa si hila, ndiyo tabia ya lugha. Kiswahili tajiri kwa fasaha na methali, mimi nafikiri wakati hauko mbali kitakuja kufasili elimu mbalimbali kwa akili na uzuri, kiwape watu fadhili, kwa sababu kina sifa kwa nahau na maana, kimeyafanya mataifa mengi kusikilizana, kinapotoa taarifa wengi tunakuwa bayana. Mfano neno jambo, mkato hauna jambo, jibu lake si jambo, tafsiri yake sina jambo. Ukitazama hili pambo zinavyozidishwa urembo, ni kuulizana mambo kwa ajili ya kusabaiana Waswahili na kumsabai Mheshimiwa Waziri. Karibu sana, nimefurahi sana kukuona. Hiyo ni sabai.